Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. Ikumbukwe mahusiano yalidhihirika dhahiri kabisa kati ya mrembo kutoka kule nchini Kenya, anazungumzia Tanasha Donna Oketch na kaka wetu huyu wa taifa Diamond Platnumz, msanii mkubwa hapa Tanzania kutokea kule Kigoma. Yalibainika na aliamua kuyatangaza rasmi kabisa. Nazungumzia katika tour yake ya Wasafi Festival 2018 ambayo ilikuwa chini ya udhamini mkubwa wa Pepsi na mashirika mengi zaidi na zaidi. Basi kwamba alianza kule Mtwara, nazungumzia na Ngwanda sijaona, kwa msanii wake katika wa kwanza kabisa katika msanii wake wa lebo ya Wasafi Classic Baby, nazungumzia WCB, namzungumzia Harmonize, wakama kama kumpa favor fulani hivi na kufanya ianze kule. Basi kwamba ndipo hapo akaanza kumtangaza, tuliona kabisa katika fukwe za bahari akichora makopakopa na vitu vingine. Lakini tukumbuke kwamba Diamond Platnumz kabla ya hapo alikuwa ametoka kuvunja mahusiano yake na bibie huyu kutoka nchini Uganda, nazungumzia Zari the Boss Lady, ambaye alifanikiwa kuzaa naye watoto wawili, nazungumzia Tiffah, Princess Tiffah huyu, na toto lake la kiume ili nazungumzia Simba Young, namzungumzia Nillan. Bwana, kwamba watoto hawa kwa sasa wapo kule na mama yao nchini South Africa. Lakini tushazoea kwamba siku zote kuona Diamond akipenda kuposti mapenzi yake dhahiri kuliko mwenza wake, nazungumzia Tanasha. Kwa watu ambao hawajui akaunti ya Tanasha katika Instagram anatumia jina la Tanasha Donna. Bwana, katika ile Donna kuna D O N N afu kuna A. Na akaunti yake nadhani utaiona tuna followers wengi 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 na zaidi. Lakini kwamba kwa mara ya kwanza Tanasha kumposti Diamond Platnumz ilikuwa ni mwezi wa 12 mwisho mwisho, kunazungumzia tarehe 29, na akiposti picha fulani hivyo akiwa kwa pamoja na akiandika caption ikisema ni mazoea tu, yani akaeka vinguo nguo na vitu vingine kwamba ameshazoea mazoea bwana, kwamba ameongea kauli kwa sababu kwamba mara nyingi huwa wanakuwa mbali. Nazungumzia Tanasha anakuwa anafanya kazi Kenya na Diamond kazi zake anazifanyia Tanzania, na ukijumlisha vile vile tour anazopiga Diamond, ukijumlisha na show na mambo mengine mengi ambayo ya kijumuiya. Na katika kama tunajua 2018 Diamond Platnumz alibezi sana sana katika kutengeneza lebo na kuwakuza wasanii wake, na ndio maana alikuwa anafanya sana kolabo kuliko kazi zake mwenyewe. Lakini kwamba tuna maoni kidogo kutoka hapa studio kwamba kwa hali inavyoenda bwana, kuna watu wengine wanasema kwamba Diamond na huyu pia tu atamchezea kwa sababu alishapita watu wa maana wengi kama wakina Zari na watu wengine, lakini hakufanikiwa kuwaoa. Je, huyu Tanasha inakuwaje? Lakini kiupande fulani wengine wanasema atamuoa kwa sababu kiukweli Diamond pia amekamatika. Bwana, kutoka studio nimkaribishe mwenzangu hapa aendelee na mjadala, tuone imekaaje hii.
Bana, moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kusumbua sana kwa mashabiki ambao tunaweza tukasema ni mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu kitu ambacho tunakifahamu ni ndoa ambayo imeweza kutangazwa na Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kinawasumbua sana mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond Platnumz. Tunafahamu Diamond Platnumz bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania, Afrika kiujumla, amekuwa akiumeza sana na ni mmoja kati pia wasanii ambao anafanya wasanii wengine waweze kufikia malengo ambayo wamekuwa wakiyatamani siku nyingi. Lakini sasa kwenye issue kubwa ya mahusiano imekuwa tofauti sana. Ni moja kati ya kitu ambacho kimemfanya Diamond Platnumz awe na scandal tofauti tofauti ambazo pia sio poa sana kwa msanii kama Diamond Platnumz kuwa nazo. Tunafahamu scandal ni kitu cha kawaida kwa msanii kuwa nazo, lakini kwa yeye imekuwa tofauti sana sana, tunaweza tukasema hivyo. Sasa ikumbukwe tu Diamond Platnumz baada ya kuachana na Zari the Boss Lady aliweza kutangaza ndoa, na tunakumbuka alisema mwaka huu, si ndio? Mwaka huu alisema kwamba lazima aoe, na ni Kitu ambacho design kama watu wengi wamekisubiri sana, afu mashabiki wengi wa design kama wamechoka sasa kusubiri, kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuachana na Tanasha Donna, kwa sababu ndio mwanamke ambaye yuko naye kwa sasa.
Yeah. Februari.
Afu pia design kama kuna mdada fulani hivi anahusishwa sana na issue nzima ambayo inasemekana Tanasha Donna akiwa hayupo nchini Tanzania.
Tunasikia bibie officially ananyapia nyapia kule State House ya baadaye
Bana, ni moja kati ya kitu ambacho bado watu hawajajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni kitu ambacho kipo chini ya carpet. Sasa ni story ambazo sisi waga tunakusogezea hizi hapa ambazo zina make headlines sana kwenye mitandao ya kijamii. Hatujui kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kwenye moja kati ya comment ambayo niliweza kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwadada Tanasha Donna baada ya kuposti ile picha yake ambayo yuko na Diamond Platnumz.
ya walitamshi. Lakini niweke kitu kimoja sawa hivi kwamba watu wengi wana doubt kwamba Tanasha mpaka ametambulishwa nyumbani basi kuna dalili zote za ndoa, lakini kwamba tuamue tu kuwarudisha nyuma kwa watu ambao hawakubahatika kuwa na smartphone pia na Instagram au watu ambao hawakujua hizi taarifa, lakini kwamba tunajua kwamba Diamond kila mpenzi au mtu ambaye alishawahi kutangaza kuwa naye basi kwamba alishawahi kumtambulisha kwa mama yake na kwa baba yake, nikimzungumzia kuanzia kwa Penny ambaye pia alikuwa anatoka kule nchini Kenya vile vile, lakini pia tukija kwa Wema, wakina Hamisa, wakina Zari ndio usiseme, na mpaka Zari alishazaa naye. Lakini kigezo kikubwa anasema kwamba bwana Zari amempita umri lakini tujue na tukubali kiukweli kwamba Zari ni amechangia mchango mkubwa sana katika kumuinua Diamond Platnumz na mpaka kufikia hapa alipo. Lakini pia kwamba tunaona Tanasha tunasema kiufupi anakaba kwamba ratiba yake ni kuanzia Ijumaa basi ameshatua Tanzania na Jumatatu asubuhi anapanda ndege anawahi kule katika kituo chake cha radio nchini Kenya. Pia tunasema kwamba wengine wanasema kwamba Tanasha amefata pesa pale, si ndio hivyo?
Yeah, vitu kama hivyo.
Ya, lakini ninachokajua ka historia kafupi ka Tanasha ni kwamba Tanasha kwanza ni chotara, ni nusu Mkenya nusu Muitaliano.
Yeah.
Umeona, na baba yake anaishi huko Italia. Na kwamba Tanasha yeye huku anaishi tu na mama yake mzazi. Kwa hiyo ile hobi tu ya kufanya kazi radio na vitu vingine, umeona, ndo vinampelekea labda watu waone kama Tanasha ni hali duni, lakini ni mwanadada ambaye wana pesa zao.
Design kama yuko poa au sio?
Na kingine tu usichokijua kuhusu Tanasha, Tanasha anamiliki kampuni kubwa kabisa pale Kenya ambayo ameachiwa na mama yake mzazi. Yaani kwamba mama ana pesa, baba kule nako ana pesa. Lakini Tanasha yeye amekuwa tu kama ni mwangalizi. Lakini kampuni kubwa sana Kenya ambayo pale inaitwa Okeche Limited, basi kwamba inasumbua sana pale Kenya na mwanadada Tanasha anaiendesha hiyo, lakini hayuko sana interest, anaamua kupambania maisha yake. Lakini bwana mkubwa, naomba nikuulize, unalichukuliaje mazingira ya Tanasha kuhamia katika tasnia ya muziki? Na tunaona klipu nyingi zinasambaa kule katika Instagram zikionyesha shooting na mambo mengine. Na mwisho tu leo nazungumzia, aliposti picha akishukuru kwa wale madansa ambao wameperform katika nyimbo yake. Ameongelea kwamba amethibitisha sasa tayari ana nyimbo na picha nyingi zimeshazagaa na baadhi ya short clip zimeshazagaa. Sasa unahisi Diamond Platnumz amechangia kwa kiasi fulani kuingia katika tasnia ya muziki kwa mwanadada Tanasha, na pia unahisi Tanasha anatungiwa nyimbo? Kwa sababu nyimbo bado hatujaisikia, hatujajua na maudhui gani, lakini kifupi kwamba mimi binafsi sijawahi kumsikia Tanasha akiimba. Na Tanasha katika masuala ya muziki nimewahi kumuona tu kwa kushiriki kama video vixen Wa nyimbo ya Nagharamia ambayo ilifanywa na Alikiba pamoja ya na Christian Bella.
Yeah.
Unalichukuliaje hili swala?
Design kama tunaweza tukasema kwamba kwa Tanasha Donna ni kama vile labda anapata inspiration, kwa sababu tunafahamu mtu anapokuwa kwenye mahusiano, moja kati ya kitu ambacho tunasema ni ile share, watu wanakuwa wanapea vitu vingi sana, unajua. Na sasa Diamond Platnumz kwa sababu anajihusisha na muziki, alafu Tanasha Donna ni mtangazaji, unajua kuna vitu vingi wanaongea, si hatujui mambo mengi sana yale ya chumbani, au sio?
Yes. Yeah.
Ya design kama Tanasha ni mtangazaji, lakini kwa sasa amekuwa akijihusisha na kuimba na vitu kama hivyo. Hapo mimi mara nyingi napitia ukurasa wake wa Instagram. Kipindi cha nyuma niliona design kama anaimba kanyimbo fulani hivi, sasa sikuelewa sana kama ni msanii au vipi, lakini nikukumbushe pia kitu kingine.
Yeah.
Ya kuna moja kati ya interview ambayo iliweza kutokea. Tunafahamu Diamond ana familia though, moja kati ya watu ambao tunasema ni Yuda, alisemwa na kijana mmoja anaitwa Juma Lokole kama unamfahamu.
Yeah, nampata.
Ya anaitwa Esma Platnumz. Ya Esma ni mmoja kati ya dada zake na Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwenye issue nzima ya ndoa ya Diamond Platnumz na kumtambulisha pale nyumbani, ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuzungumziwa pia.
Yeah.
Ya, na mtu ambaye aliweza kuzungumza waziwazi kabisa, yeye hakuficha, anaitwa Queen Darleen.
Queen Darleen.
Ya, tunafahamu ni mmoja kati ya kina dada ambao anaimba pia na ana nyimbo yake mpya inaitwa Muhogo. Design kama amefanya vizuri sana. Sasa Queen Darleen bana alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala la babake kuweza kusema kwamba hahudumiwi na Diamond Platnumz, yani wamemtenga. Ya, nafikiri hiyo story ulikuwa unaifahamu.
Yeah, nadhani katika moja ya video zetu kutoka Planta Media zimezungumzia haya matukio kama video 3-4 hivi. Utafanya kupita nyuma na kuziangalia baadhi ya exclusive interview ambayo tumefanya na babake Diamond mpaka kufikia anakosa nguvu za miguu, ana paralyze na vitu vingine na baadhi ya mahitaji kuyakosa, mpaka kula yake anasema kwamba aende pale Ilala kuchukua mabalo ya viatu ayauze, ayasafishe, ndipo anapata kula yake, ingawa kwamba mtoto wake anachezea mapesa na kuyaposti Instagram na maeneo mengine.
Yeah.